Mahakama Kuu ya Zanzibar imewaachia kwa dhamana watuhumiwa wawili wa kigeni ambao ni mtu na mkewe, Simon Charles miaka 51 na Franciscus Kalfan miaka 47, baada ya mahakama kukubali ombi la pingamizi la wakili wa washtakiwa hao. Pingamizi iliyotolewa kwa washtakiwa na makosa yamefutwa na mahakama kwa dhamana ya maandishi ya milioni 20 kwa kila mmoja na mdhamini mmoja wa Tanzania mwenye kitambulisho cha Mzanzibari. Akizungumza mara baada ya kuahirishwa kesi hiyo, wakili wa washtakiwa hao Omar Madi Mwarabu anasema waliamua kuwasilisha ombi mahakamani hapo kupinga makosa matatu ya washtakiwa hao kutokana na kutokamilika kwa vipengele muhimu katika ufunguaji wa kesi hiyo.
Kwa kweli kilichotokezea leo ni mahakama kutoa maamuzi dhidi ya pingamizi tuliloliweka kuhusiana na kutokutimia kwa vile tunaziita essential elements za makosa ya utakatishaji fedha. Sasa pingamizi hili lilianzia jana, tulilisubmit sisi mahakamani na wenzetu wakaomba muda ili wajiwajibu, na leo wamejibu, na mahakama mwisho wake wametoa uamuzi, wamekubaliana kwamba yale makosa matatu ya utakatishaji fedha zile essential elements zake hazijatimia. Kwa hiyo mahakama imeamua kuiondosha makosa yale na pia ikakubali ombi letu la dhamana. Hivyo mahakama ikatoa maamuzi hayo ya kuwapa dhamana washtakiwa.
Akizungumza kuhusiana na rufaa inayotarajiwa kukatwa na wakili wa serikali Said Ali Saidi, pamoja na kuelezea siku nyingine ya kesi hiyo, wakili Omari anasema
Kinachofuata sasa hivi, kwa sababu wenzetu wameomba kutaka kukata rufaa, kwa hiyo wataleta indhari ya rufaa. Badala ya hapo tutajua kama watakata rufaa au vipi, lakini kwa upande wa mahakama kuu kesi itaendelea tena tarehe 1 kutizama kuwapa nafasi wenzetu nini watafanya.
washtakiwa hao raia wa Uingereza na Italy wameshtakiwa kwa makosa 13 ya kughushi nyaraka, wizi wa hisa na mali katika kampuni ya Sikaid Limited, kuwa pesa hizo zimetolewa kutoka benki ya CRDB kwenda DTB na inadaiwa zaidi ya bilioni 2 walizotakatisha. Kesi hiyo iliyofunguliwa ni namba 39 ya mwaka 2022, ambapo jaji alisikiliza ni Jaji Rabia Hussein Mohamed kwa upande wa wakili washtakiwa ukiongozwa na wakili msomi Omar Madi akisaidiana na wakili msomi Salum Hassan Mkonje. Kwa upande wa wakili wa serikali uliongozwa na wakili Saidi Ali Saidi. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.